Mohamed kutoka Kenya, polisi ya Kenya. Yeah, ambaye aingia kwenye box. Aje tuonyeshe kitu tumpime Diarra.
Huwa haingii wapi?
Aingia kwenye box siku zote anapiga. Siku zote anafunga nje ya box. Nataka tumpime Diarra.
Kwa mziki huu mchungaji.
Sikiliza kueleza hiyo kitu.
Mchungaji, mziki huu.
Hiyo ni winga ya kulia hiyo. Winga wa kushoto anajulikana Mpanzu. Sielewa? Namba 9 Soa. 10 captain wa Bafana Bafana. Naema. Namba 8 Kante. Hapa chini tunamweka Kagoma. Sielewa? Beki mstaarabu, beki mrefu huko wote. Na mpira ya juu ya chini. Rushan. Charabu anaenda chini yake. Alafu huko pembeni tunampeleka Nabi Kamara. Alafu huko tunampeleka Pombe. Alafu pale anasimama Dakika Mishale wa Simba Sports Club. Kumbuka sasa hapo kwenye benchi ya huwa yuko. Yuko benchi. Kibu Dennis yuko benchi. Mzamiru kashapona. Naye yuko benchi. Mukwala kumbuka yuko benchi. Mutale yuko benchi. Ni Simba ambayo mwaka jana ndio yuko benchi. Sasa ukiunganisha na hawa Yanga shughuli wanayo, shughuli wanayo kaka, shughuli. Nakwambia shughuli wanayo. Kumbuka hapo bado Kibu Dennis hajaingia.
Unawataka sana
mapema mno Yanga waje kwa timu hii hapa hii. Mapema mno. Tunataka nasema hivi kwa beki hii ya Yanga Afrika hii na kiungo hii ya Yanga Afrika mapema sana tunahitaji.
mchungaji,
Mapema sana. Na ikiwezekana iwe tarehe 8 tarehe 9. Tarehe 8 tarehe 9 tukutane na Yanga Afrika. Na nahisi tarehe zitakuwa hizo hizo.
Watakupiga mara 6 mfululizo.
Mimi sio nakueleza. Biashara kutufunga Yanga tushaifunga kuanzia siku ile.
Kuanzia lini mchungaji?
Kuanzia ile mechi ya mwisho tulicheza na Yanga ndio tuliweka hivi kwamba ndio mwanzo na mwisho kufungwa Yanga kwa kipindi hiki. Huu ni msimu wa kutawala Simba. Sisi tukakupigia hesabu kwamba Simba ndio bingwa, tunaanza na ngao ya jamii. Yani kombe tukana na nao tunaanza na ngao ya jamii. Kwa hiyo ni Simba ambayo sasa hivi tumejipapatua na kujipanga kwetu tumepanga kwenye ubora. So ile siku ni ubora. Ndio maana kueleza kuna timu ya mwaka jana ambayo inaanzia bench. Timu ya mwaka huu inaanza. Baadaye ukiona tunakuzingua tunakuingizia mwaka jana. Na mwaka jana iko special kabisa na inajulikana. Ndio maana nikakueleza sisi tutaanza na ngao ya jamii. Kwa Yanga ile iona hii ya kina Conte. Ije izuie Simba. Itakuwa ni ngumu sana.
Kuna wasiwasi na Boyle?
Nakwambia hivi.
Kuna nani wa kumzuia?
Nasema hivi, siku zote kiungo ndo mambo yote. Kiungo ilikuwa haifanyi kazi. Na watu wa kuzuia kwa wafanyi kazi. Ndio shughuli inapokuwa ngumu. Kwa sababu nikwambia Conte ndio alikuwa chochoro kwenye ile timu yake. Pale ikashika mkia. Conte ndio timu yake ilishika mkia na ndio aligawa pointi zote. Ndio unamleta Yanga Afrika. Kwa naye anakuja kutupa pointi. Na sioni hii Yanga kaenda kucheza makundi. Yaani ivuke makundi nayo inaweza iende, yani iende makundi iende robo. Hii.
Kama kashinda tatu hapo makundi vipi hapo mchungaji?
Sasa hii timu ilionayo si kama Mtibwa tu. Hao ni Mtibwa, wale ukawapelekea Mtibwa, ukawapelekea Namungo, hawachomoki.
Nafasi ya pili au mchungaji?
Nakwambia hivi, wao bingwa wao ukimpeleka Mtibwa, Mtibwa anashinda. Bingwa wa Burundi, wa Rwanda, ukimpelekea Namungo, Namungo anashinda za kutosha.
APR wale mchungaji.
Ndio nakueleza Simba na Yanga level za juu tofauti na wao. Ila kwa level ya Yanga hii ukiwaambia aje akutane na timu ambazo kutoka magharibi ambazo zinahitaji kwenda robo finali, kwenda makundi, uwezo Yanga hawawezi kumudu wao Yanga, hawana uwezo huo.
Unawaambia nini sasa kuelekea ngao ya jamii mchungaji? Tumalize na hilo.
Yaani kwa ujumla ni kwamba wana Simba waelekee sasa hivi ndio kipindi chao cha kwenda kufurahi. Umeona bwana? Katika kipindi ambacho Simba anaenda kuhesabu makombe, tunaenda kuhesabu kuanzia ngao ya jamii. Ndio kipindi ambacho wana Simba wataanza kuhesabu kombe la kwanza. Ngao ya jamii. Na ndio anguko la Yanga Afrika limeanzia sio leo. Anguko la Yanga Afrika limeanza bado kutoka Aucho na Aziz Ki na za ndani kabisa unaomba Mzize naye anaondoka. Sio Yanga sitakuwa chochoro. Kwa sababu huyu Aziz Ki alikuwa anakutupa magoli nje ya uwanja. Yaani nje ya 18 anakupa goli. Aucho ndio kwa mzuiaji mkubwa. Utahangaika kutoka kwa Aucho kuna stop. Na katutesa sana Aucho. Kwa hiyo ni sherehe kwetu sisi Aucho kutokuwepo Yanga. Kwa hiyo wana Simba kokote pale walipo wasiwe na wasiwasi na Simba hii. Hii ndio Simba ambayo tunaenda kuweka hesabu ubingwa wa kwanza kombe la ngao. Bahati mbaya na mzunguko ukuwepo. Sio Simba cheza na Singida, sio cheza na direct Simba na Yanga. Lupaso hapo.
Simba anachukua kombe.
Mapema kabisa wanachukua kombe.
Asipochukua, mchungaji?
Nasema hivyo, asipochukua kombe na mimi nakushabikia mpira naacha, nimechoka.
Unasema kwamba
safari Yanga kutufunga na mpira naacha.
Rudia tena, unasema?
Nasema hivi, Yanga wakitufunga safari na mpira naacha. Tena sitasema tena.
Weka rekodi vizuri, ngao ya jamii.
Nasema ngao ya jamii. Yanga wakitufunga sitashabikia mpira tena. Mimi nitastaafu na baki kwenye mpango wa ubiri basi.
Yaani kwa ushabiki tena.
Sishabiki tena. Nasema hivi, Simba kama atafungwa na Yanga, sitashabikia mpira na mtu anione tena nikihojiwa. Yeah.
Bwana mchungaji, nikushukuru.
Na sijawahi kutoa ahadi nzito kama hii. Hii ahadi nimetoa kwa sababu nimeona kuna kitu nimekiona.
Ah, mnatoaga hiyo baadaye
Nasema sijawahi kutoa ahadi kama hii. Ya kusema kwamba eti yani hii ndio ahadi naitoa nzito kuliko ahadi zote. Yanga hana uwezo wa kuifunga Simba tena kwa Yanga niliyoiona leo.
Sawa sawa.
Na usajili wa Simba uliofanyika, Yanga hana uwezo huo. Na Yanga akiifunga Simba, mimi naacha kushabikia mambo ya mpira kabisa.
Shukrani mchungaji.
Mungu awabariki sana.